Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana kwenye YouTube channel yetu. Asante kwa ambaye tayari umesubscribe na ambaye bado hujasubscribe, tunakuomba tafadhali subscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kupatia taarifa mbalimbali. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kila wakati tunakutafutia zile habari ambazo ni geni katika masikio yako ili uweze kujua ni yapi ambayo yanachukua nafasi kubwa kwenye mitandao kutoka kwa watu mashuhuri, mastaa mbalimbali wa Tanzania, lakini wale wa East Africa, Africa na dunia nzima pia. Na this time tumezunguka kwenye page ya msemaji wa klabu ya soka ya Yanga, Haji Sunday Manara, na tumeona kuna habari njema ambayo unastahili kuijua wewe kama shabiki wa muziki, lakini pia mpenzi wa msanii wa WCB Queen Zuhura ambaye wengi tunamjua kwa jina la ZUCHU. Nowadays kuna video ya ZUCHU ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha ZUCHU akiwa anawajibu watu ambao walimbeza kupitia mitandao ya kijamii baada ya ZUCHU kuposti video zake pamoja na picha kadhaa ndani ya siku kadhaa zilizopita hapo nyuma. Kuna watu ambao waliibuka mitandaoni wakawa wanamposti ZUCHU, wengine wakawa na comment kwenye peji zake kwamba ana muonekano mbaya, ngozi yake haivutii, sio nzuri, ana chunusi, yani wakawa wanasema hivyo kwamba ngozi ya ZUCHU in short haina muonekano mzuri, ana ngozi mbaya. Sasa ZUCHU aliamua kuwajibu kupitia video ambayo alirekodi akiwa anaonyesha kwamba ana record video bila filter, na baadaye akawa amezungumza maneno kadhaa mle ndani kuonesha majibu kwa wale ambao wanamdiski namna hiyo kupitia mitandao ya kijamii. Hii video ya ZUCHU inaenda viral kwa sababu watu mbalimbali wanaiposti kama kutaka majibu awafikie wale ambao walidai kwamba ZUCHU hana muonekano mzuri, ngozi yake ni mbaya.
Hello, good morning. Hii video iwaendee watu wote mlionislander kuhusu skin yangu. Now, as you can see, hii ni video very pure, haina filter yoyote. Nimechukua directly from the camera. Hapa mwilini nimepaka mafuta ya nazi and this is my skin. I think my skin is perfectly fine. Mimi sio mdoli, of course I might have some few dark spots here and there, lakini that's a work in progress.
Hayo ndio yalikuwa majibu ya ZUCHU kwa wale ambao wanahoji kuhusiana na ngozi yake. Sasa aliamua kuwajibu kwa kuambia kwamba yeye sio mdoli, yeye ni binadamu, kwa hiyo kuwa na kovu pamoja na labda machunusi kadhaa ni vitu vya kawaida sana. Huwezi kusema kwamba hana hizo mambo, lakini ngozi yake iko safi na kuna mafuta ya ajabu anayotumia, bali yeye anapaka mafuta ya nazi tu kawaida. Na aliamua kuchukua video hiyo without any filter. Kwa tunajua sote sasa hivi akina dada wanatumia sana filter kwenye Snapchat na TikTok ili kujizidishia urembo, lakini anasema kwenye video hii hakutaka kutumia filter kwa sababu alitaka watu waone uhalisia wa ngozi yake pindi akiwa hajatumia filter yoyote. Sasa baada ya ZUCHU kuachia video hiyo na ikaanza kwenda viral, watu mbalimbali wakawa wanaiposti kusikiliza ambacho ZUCHU ameongea kuhusiana na wale wanaobeza ngozi yake. Haji Manara ameamua kumpa ushauri ZUCHU, lakini katika ushauri wa Haji Manara pia ameamua kuwajibu wale watu ambao wanakaa mitandaoni wakimdiss ZUCHU kisa muonekano wake. Hivi ndivyo Haji Manara alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. We Zuhura, vipi unahangaika na kuwajibu maasidi? Unapaswa uwapuuze kisha uwadharau. Wanaokusema wana mapunye hadi kunako. Wewe ni star, kisha wanaume tunaojua maana tunajua una mvuto wa haja. Unahangaika na minungayembe ya mjini kweli? Niulize mimi kaka yako, na wajua karibia wote hao, majipu hadi baharini, dada dedeki. Kaandika hivyo. Kaendelea Haji Manara hapa. Kuna mwanamke gani hana kipele mwilini? Nani hana chunusi? Itakuwa binadamu au sanamu? Na Carolite zao na mashepu yao ya Kituruki, nani kakamilika? Next time nikisikia umewajibu visonono vya mitandaoni na kuja na viboko kwako, unadhani wanafurahia kukuona na nasibu? Wenzio wanamsalindia kutwa, kwa hiyo ni wivu tu juu yako mdogo wangu. Combination yenu inawachoma hasa, na wewe unakuwa fala kutaka kuelezea mwili wako. Mzanzibari gani unakuwa bwege wa kuwajibu watu wasio na address za watokapo?
Rudia tena ndiyo utajua Buga ni nani. Mbwa awajibiwi yao, cause ukiwajibu ndiyo raha kwao. Wewe shughulikia misongi yako na mtandale wako. Alafu akamalizia na tusi hapo. Hivyo ndivyo alivyoandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naomba nirudie ujumbe wa Haji Manara ili twende sawa huko mbeleni. Haji Manara ameandika hivi: We Zuhura, vipi unahangaika na kuwajibu mahasidi? Unapaswa wapuuze kisha wadharau wanaokusema wana mapunye hadi kunako. Wewe ni star, kisha wanaume tunaujua, maana tunajua una mvuto wa haja. Unahangaika na minungayembe ya mjini kweli? Niulize mimi kakaako, na wajua karibia wote hao. Majipu hadi baharini dadadeki. Kuna mwanamke gani hana kipele mwilini? Nani hana chunusi? Itakuwa binadamu au sanamu? Na karolaiti zao na mishepu ya Uturuki. Nani kakamilika? Next time nikisikia umewajibu visonono vya mitandaoni na kuja na viboko kwako. Unadhani wanafurahia kukuona na Nasibu? Wenzio wanamsalindia kutwa, kwa hiyo ni wivu tu juu yako mdogo wangu. Combination yenu inawachoma hasa, na wewe unakuwa fala kutaka kuelezea mwili wako. Mzanzibari gani unakuwa bwege wa kuwajibu watu wasio na address za watokapo? Rudia tena ndiyo utajua Buga ni nani. Mbwa wajibiwi yao, cause ukiwajibu ndiyo raha kwao. Wewe shughulikia misongi yako na mtandale wako. Hivyo ndivyo alivyoandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram akielekeza kwa mwanadada Zuchu. Hii imekuja baada ya kama nilivyokueleza hapo awali kwamba mitandaoni majuzi tu Zuchu alitrend sana kwa baadhi ya watu kutupia maneno, na nadhani ni wale akina dada ambao huko mitandaoni wana majina majina na shape zao za Kituruki kama alivyoziita Haji Manara, kwa kuwa amesema na wajua wote. Kwa hiyo walimchallenge Zuchu kwa kuanza kumjadili mitandaoni, lakini pia huku wengine wakidai kwamba hana mvuto, ngozi yake ni mbaya, lakini pia amejaa mapunye, amejaa chunusi, ana vipele, kwa hiyo ngozi yake sio nzuri, hafai. Sasa wengine walienda mbali na kuanza kumhusisha hadi na mahusiano yake yale na Diamond, watu wakisema kwamba hawajui ni kipi ambacho Diamond Platnumz amekifia sana kwa Zuchu, kwa kuwa Zuchu ni mwanamke ambaye anaonekana kabisa sio level yake, inakuwaje anakaa naye, kwa sababu muonekano ni zero. Hivyo ndivyo walivyoandika andika huko mitandaoni. So Zuchu akaona sio mbaya aweze kuwajibu kupitia mitandao ya kijamii kama wao walivyomdisi huko mitandaoni. So akarekodi video na kuiweka huko mtandaoni akijielezea the way alivyo, mwili wake, ngozi yake, lakini pia kuweka wazi mafuta anayotumia kwa madai ya kwamba yeye hatumii cream yoyote isipokuwa tu anapaka mafuta ya kawaida ya nazi, na ngozi yake ni nyeusi kama tulivyozoea ngozi ya Zuchu, na aliweka wazi kwamba yeye ni binadamu, kwa hiyo kuwa na vipele baadhi ya sehemu kama kovu ni vitu vya kawaida. Sasa wale wanaosema kwamba yeye ni mbaya, sijui ana vipele na nini, hajui kama wao hawana au vipi. Sasa Haji Manara kaamua kuja kugongelea kwelikweli, anasema mwanamke gani asiokuwa na kipele atakuwa ni binadamu au ni mdoli? Yeye anavyojua ni kwamba binadamu yoyote ni lazima hatakuwa na kovu, atakuwa na kipele sehemu, hilo ni jambo la kawaida. Lakini Haji Manara yeye kaamua kuchamba kwelikweli kwa madai ya kwamba wote hao ambao wanamuongelea vibaya mitandaoni ni wanawake ambao hawana hata kwa kukaa, yani hawana hata, yani wanawake ambao hawana hata address, hawana hata anwani. Zuchu anakaaje mtandaoni kujibizana na wanawake wa design hiyo wakati yeye ni mtu wa nembo kubwa, mtu wa Naseeb Abdul Diamond Platnumz? Na nadhani katika huu ujumbe wa Haji Manara mwenyewe umesikia, kuna sehemu hadi ameamua kumuita Zuchu fala, amemuita bwege, anasema inakuwaje Mzanzibari kama wewe alafu unakaa mitandaoni kujielezea mwili wako, hivyo sio vitu vizuri. Na amempa onyo kwa madai ya kwamba siku nyingine ndapo atamsikia akifanya vitu vya namna hii mtandaoni, basi atadili naye, ataenda nyumbani kwake na viboko. Hivyo ndivyo alivyoandika Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya kile kinachoendelea dhidi ya Zuhura Zuchu all the way kutoka WCB. Ni kuombe subscribe YouTube channel yetu tuendelee kupeana taarifa mbalimbali juu ya yote yanayochukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,